Nataka unitajie moja ya skills ambayo ilikuverify. Unajua kuna ule unakuwa mwanzo. Umeona hata kwenye kuimba kuna vingoma vyako ambavyo unaweza kama unaimbia imbia maskani, alafu kuna hiyo moja sasa inakuja inafumuka hiyo, ndio unajua kabisa ehe, sasa mimi kuanzia kwenye magoma yangu hapa hapa ndipo ambapo nilianza kuwawashia moto. Kwenye upande wako wewe, kitu gani ambacho kilianza kutrend mapema kabisa ukaona kabisa sasa hapa nimewamaliza? Yaani hapa washaingia kwenye mfumo.
Kwangu mimi ni Big Boss.
Big Boss.
Yani Big Boss ilipokuja niliona tayari nipo kwenye kilele cha mafanikio. Kwa yani ilifika stage unaangalia unaona yes, na tangu pale basi mwendo ukawa ni huo huo tu, haukuwahi kupoa.
Big na haijaisha ile.
Big Boss naimalizaje project kubwa kama hiyo?
For sure. Umeona project ya Big Boss, kuna project pia ya Snake Boy. Ni moja ya hizo content zako ambazo mtu akiziangalia, mfano kama Big Boss, unaona kuna mambo ya kafara kafara, Snake Boy kuna watu wa kuuana uana sana, mtu anabadilika na kuwa nyoka, wanakuweka kwenye level kwamba ukisemaga hata zile bilioni ngapi sijui nazo, unasema mwanetu Freemason nini yule.
Yeah. Freemason.
Ipoje hiyo? Unawaga unaipokea kwenye engo gani hata maskani kwako wakakutana na hizo story kwamba hey, au kweli mwanetu atakuwa Freemason kweli? Mbona kama anaigizaga kama naye masuti mara hela zake za pete mara za nini eh.
Anatisha.
Watu wanaongea tu lakini hamna uhalisia wowote kwenye vitu ambavyo wao wanaongea. Unajua ukiwa na mafanikio mtu haoni haso zako, anaona vile ambavyo unafanikiwa. Unaona huyu moja kwa moja huyu Freemason.
Si ndio?
Ni vitu ambavyo viliniathiri kwa kiasi fulani sana, kwa sababu walikuwa wanaenda kuwaeleza wazazi sana, wazazi nao kijijini, unajua ba wewe usije kuwa Freemason kweli yani.
Bana. Ona anavyovifanya hivi.
Amekuja amenamia ngoja mkuu, kuna mtu anakaa analia hivi. Wewe mkuu wa Freemason ni wapi?
Mm.